Ni kwamba msimamo wa Yanga kwenye dili la Mzize ni ufuatao. Kipaumbele chao namba moja ni kumtumia Mzize msimu ujao 2025-26. Kipaumbele kwa sababu bado ana mkataba nao. Umeelewa? Ila kwa sababu ofa zinakuja na hawazuii zije, wameweka kiwango cha fedha ambacho wanakitaka. Al Masry ya Misri waliambiwa 600,000 haitoshi, wakafika 700,000. Yanga wakawajibu milioni 1 dola za Kimarekani, bilioni 2 na points. Ile timu ikarudi nyuma, ikafika timu ya Salam ya kule Qatar, iko kiwango Yanga walikiona ni kizuri, wakaacha mazungumzo binafsi kati ya mchezaji na timu kama wataridhiana. Lakini Esperance de Tunis Jumapili ya jana asubuhi wametuma ofa Yanga. Sasa wao wameenda moja kwa moja kwenye dola milioni 1, alafu mshahara dola 35,000, milioni 86 za Kitanzania kwa Mzize. Kwa maana nyingine ukitoa hii sita sita hizi ukasema milioni 80, ukiweka kwa miezi 10 tu ni milioni 800. Na zile sita ukiweka kwa miezi 10 milioni 60. Kwa hiyo ni milioni 860 kwa miezi 10. Ni fedha nyingi kama mshahara, si ndio? Kambi ya Mzize imeridhia iko kiwango cha mshahara na level ya ligi na ukubwa wa hiyo timu na namna inavyoshindana. Sasa taarifa imekuja kwamba